Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya tatu ya Kwaresma. Tukiangalia katika Dominika ya kwanza, Yesu tulimwona akijaribiwa yupo jangwani, na ujumbe tuliopata katika Dominika hiyo, Yesu alitufundisha kuwa nasi tutapata majaribu, lakini tunapaswa tuyashinde, na hata kama majaribu hayo yatakuja yakituonyesha kwamba kuna vitu vizuri mbele yetu, tunapaswa tuyashinde na tutayashinda kama tutamtegemea Mungu. Katika Dominika ya pili tunamwona Yesu akiwa mlima Tabor na kugeuka sura mbele ya wanafunzi wake wawili, akionyesha kwamba huo ni utukufu atakaopata mara baada ya mateso, kifo na ufufuko. Na baada ya mahangaiko yote ni utukufu. Katika Dominika hii ya tatu ya leo huadhimishwa takaso la kwanza kuelekea ubatizo kwa ajili ya wakatekumeni, ambamo katika kesha la Pasaka watapokea sakramenti za kuingiza katika Ukristo ambayo ni sakramenti ya ubatizo. Na neno la Mungu katika Dominika hii ya tatu ya Kwaresma linatuonyesha ukweli mkubwa kuhusu maisha ya mwanadamu. Ndani ya moyo wa kila mtu kuna kiu fulani ambayo haiwezi kukatwa na vitu vya dunia. Na mwanadamu anaweza kuwa na mali, mafanikio, marafiki au hata heshima mbele ya watu, lakini bado akahisi upweke, utupu au kutoridhika moyoni. Hii ni kwa sababu moyo wa mwanadamu uliumbwa kwa ajili ya Mungu, na bila Mungu ndani yake moyo hubaki na kiu isiyokwisha. Kwa hiyo tafakari yetu ya leo tutaipa jina la kiu ya uzima wa milele. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 ya 3 hadi ya 7, tunaona wana wa Israeli wakiwa jangwani wakiteseka kwa kiu, na walipoona maji hayapo wakaanza kunung'unika na kumlaumu Musa, na walisahau haraka sana matendo makubwa ambayo Mungu alikuwa amewafanyia alipookoa kutoka utumwa wa Misri. Badala ya kumtumaini Mungu, wakaanza kujiuliza kwa mashaka, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Hali hii inaakisi sana maisha yetu ya wakati huu wa leo. Mara nyingi tunapopitia matatizo, changamoto, tunaanza kulalamika na hata kuhoji uwepo wa Mungu, na wakati mwingine tunasahau kwamba Mungu anatusaidia sana kwa haraka pale tunapokutana na shida, na tunasahau kwamba Mungu, tunaona kama Mungu kana kwamba ametuacha, yupo nasi tena. Lakini hata katika hali hiyo ya mashaka na manung'uniko kwa wana wa Israeli, Mungu bado aliendelea kuwasikiliza na kuwa na huruma na watu wake, na ndiyo maana alimwagiza Musa alipiga jabali na maji yakatoka ili watu wanywe. Tukio hili lina maana ya ndani zaidi katika mpango wa wokovu.
Katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya 4 anaeleza kwamba jabali lile lilikuwa ishara ya Kristo. Paulo anasema wote waliokunywa kinywaji kile kile cha Roho, maana walikunywa katika mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa Kristo. Hapa tunaona kwamba lile jabali lilikuwa linamwakilisha Kristo. Kwa hiyo jabali linapopigwa na Musa na maji yakatoka, ilikuwa ni ishara ya Kristo ambaye angepigwa na kuteswa msalabani. Kutoka kwa Kristo aliyeteswa ndipo kunapotoka maji ya uzima, yaani neema na wokovu wa wanadamu wote. Kama vile maji yalivyowapa uhai wana wa Israeli jangwani, ndivyo Kristo anavyotoa uzima wa kiroho kwa watu wote wanaomwamini. Na
katika somo la pili la waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 5 hadi ya 8, Mtume Paulo anaendelea kutufafanulia zawadi hii ya wokovu, ambapo anasema tumepata kuhesabiwa haki kwa njia ya imani na sasa tuna amani na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hii ina maana kwamba kupitia Kristo uhusiano uliokuwa umeharibika kati ya Mungu na wanadamu umewekwa sawa tena. Paulo anaendelea kusema jambo la kushangaza sana kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado wenye dhambi. Hii inaonyesha ukubwa wa upendo wa Mungu. Mara nyingi katika maisha ya kawaida ni vigumu mtu kujitoa kwa ajili ya mwingine, lakini Mungu alionyesha upendo wake kwa namna ya kipekee kwa kumtoa Kristo ili atuokoe. Upendo huu ndio unaoweza kuujaza moyo wa mwanadamu Na kukata kiu ndani yake. Na katika somo la Injili takatifu ya leo ilivyoandikwa na Mwinjili Yohani sura ya 4 aya 5 hadi 42, tunakutana na tukio la Yesu na mwanamke Msamaria katika kisima cha Yakobo. Mwanamke huyu alikuja kuteka maji ya kawaida, lakini bila kujua alikutana na chanzo cha uzima wa milele. Yesu anamwambia wazi kabisa kwamba mtu yeyote anayekunywa maji ya kisima hicho hataona kiu tena. Hii ni picha ya mambo ya dunia. Mali, raha na mafanikio vinaweza kumpa mtu furaha ya muda, lakini baada ya muda mtu anarudi tena kuwa na kiu ya kitu kingine. Ndio maana watu wengi wanaendelea kukimbizana na vitu mbalimbali, lakini bado hawapati amani ya kweli. Lakini Yesu anasema kwamba yeyote atakayekunywa maji anayompa yeye hataona kiu milele. Hapa Yesu anaonyesha kwamba yeye ndiye anayetoa uzima wa kweli wa kiroho. Maji anayoyatoa ni neema ya Mungu, Roho Mtakatifu na uzima wa milele unaomjaza mwanadamu ndani kabisa ya moyo wake. Cha kuvutia ni kwamba mwanamke huyu alikuwa na maisha yaliyokuwa na machungu na matatizo mengi. Alikuwa tayari ameishi na wanaume wengi. Hata hivyo, Yesu hakumkataa wala kumhukumu, bali alimkaribia na kumfungulia njia ya maisha mapya. Na baada ya kukutana na Yesu, maisha yake yanabadilika. Anaacha mtungi wake na kukimbilia mjini kuwaambia watu kuhusu Yesu. Anakuwa shahidi wa habari njema kwa wengine. Hapa tunaona ukweli mkubwa: mtu anayekutana kweli na Kristo hawezi kubaki vile vile. Kukutana na Yesu kunabadilisha moyo wa mtu, kunampa tumaini jipya na kumfanya awe chombo cha kuwavutia watu wengine. Hivyo masomo haya ya leo yanatualika kutazama maisha yetu kwa kina. Kila mmoja wetu ana kiu fulani ndani ya moyo wake, kiu ya furaha, upendo, amani na maisha na maana ya maisha. Mara nyingi tunajaribu kukataa kiu hii kwa kuikata kiu hii kwa njia mbalimbali za kidunia, lakini mwisho wake tunabaki utupu ndani ya moyo. Hivyo neno la Mungu leo linatukumbusha kwamba kiu hii haiwezi kukata kuisha na kitu kingine chochote isipokuwa Kristo. Yeye ndiye mwamba wa wokovu na kutoka kwake hutiririka maji ya uzima wa milele. Na alivyochomwa kwa mkuki pale msalabani inawakilisha sakramenti ya Ekaristi pamoja na sakramenti ya ubatizo, maana alitoka damu na maji, na vyote hivyo ni mojawapo ya sakramenti muhimu zinazomuingiza mtu katika Ukristo, zinazomuunganisha binadamu na Kristo. Tukimkaribia kwa imani Yesu katika hizo sakramenti ya ubatizo, kitubio na nyingine zile saba, kwa imani tukimsikiliza na kufungua mioyo yetu kwake, ataweza kujaza maisha yetu neema. Na kama tunavyosema, sakramenti ni neema, ishara wazi ionekanayo ya neema isiyofutika iliyofanyizwa na Yesu Kristo, ilete neema, uzidishe neema mioyoni mwetu. Tutapata hizo neema ambazo zinatiririka ndani mwetu, ambayo itatupa uzima wa milele. Na ndipo hata sisi kama yule mwanamke Msamaria tunaweza kuwa mashahidi wa upendo wa Mungu kwa watu wengine wanaotuzunguka.
Na katika Dominika hii nipende kuwaalika tuzidi kuwaombea wale waliotuomba,
tuwaombee wenye shida mbalimbali, wenye matatizo, na pia tuwakumbuke wenye shida kwa michango yetu, mali zetu. Wenye njaa tuwape chakula, wenye kiu tuwape maji, wenye shida zozote mbalimbali. Tusisahau kuwatembelea wafungwa katika kipindi hiki, wagonjwa hospitalini, wazee wasiojiweza na hata wale ambao wasiomjua Mungu tunaweza pia kwenda kuwatembelea inapobidi. Na pia tusichoke kuishi kwa upendo, maana katika upendo ndipo tunapokamilisha tunapoonyesha wenzetu upendo na kupendwa kwa Mungu. Hatuwezi kumpenda Mungu Kama hatumpendi binadamu mwenzetu ambaye tunamuona na angali Mungu hatumuoni. Hivyo tunapaswa kwanza kumpenda ndugu yetu, jirani yetu kwanza. Pia upendo unaambatana na msamaha. Tunapaswa tumuombe Mungu atupe neema ya kuweza kuwasamehe watu wengine, na kama Yesu alivyotuletea habari njema ya wokovu, ya dhamira ya kutubu katika masomo ya leo, hivyo tutubu na tubadilike, tumkaribishe Yesu awe uzima wetu wa milele. Zile kiu zote ambazo tunazo tuzikabidhishe kwa Yesu. Yeye ndiye atakayeweza kuziondoa na kutupa uzima wa milele. Hatutaona kiu kamwe kama tutajipatanisha na Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi ili tuweze kupata uzima wa milele. Tusiwe kama wale watu wa Israeli waliomjaribu Mungu wakasahau alivyowatoa kwa kuomboa kutoka utumwani Misri kwa maajabu mengi, na wakabaki wakimnung'unikia na kumjaribu, na Mungu akawaonea huruma. Pale tunafundishwa kwamba hatupaswi kumlalamikia Mungu, lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, na akaamua kuwapa maji ingawa hawakustahili. Sio kwamba walistahili kupata maji, hawakustahili. Na nasi tulio wakosefu, Mungu hatatuacha tukimtegemea daima. Na hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Wote tunaweza tukasema wale wana Israeli walikuwa wanamlalamikia Mungu, Bwana ni wakosefu, lakini sisi pia tu wakosefu. Kila siku tunamkosea Mungu, na anatukumbusha leo katika wimbo katikati, ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye mioyo yetu migumu. Tusifanye mioyo yetu migumu, tumrudie. Anatuambia njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana Muumba aliyetuumba. Mzaburi anatuambia kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ehe, anasema msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku za Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima na wakayaona matendo yangu. Ni katika somo la kwanza wana wa Israeli walivyompinga Mungu, ambapo Musa akafanya hivyo mbele za wazee wa Israeli, akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa maana au kwa sababu ya mateso ya wana wa Israeli, kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Ni katika somo la pili tuna leo tutafakari, tukumbuke kwamba Mungu ndiye aliyeanza kutupenda sisi na akatuletea wokovu ambao ni zawadi tupu bila stahili zetu. Tunaona kabisa pia hata upendo wa Mungu hatukustahili kuletea. Yeye ndo aliyetupenda kwanza, sisi tulimpenda. Yeye ndo aliyetuletea kwanza upendo, akatupa na zawadi tupu bila stahili zetu. Zawadi kubwa pia ni ya Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani mwetu, ambaye anatuwezesha tumpende Mungu na tumuite Baba. Hivyo tukumbatie matunda ya Roho Mtakatifu na daima tutaishi vyema. Na somo la Injili leo tukumbuke na tutafakari kwamba Yesu alivyojifunua kuwa yu Mwokozi, mkombozi wa dunia, na maneno yake yanaleta uzima, ni maji yaliyo hai, na hapo tunapata uzima na kumsadiki kuwa ni mwana wa Mungu na ni mkombozi wetu. Na tukiyafanya yote hayo kwa bidii na tukimtegemea Mungu na tukamweka Mungu mbele daima, hata tuacha tuangamie, na tutafanikiwa katika yale tunayoyategemea kila wakati. Daima tusichoke kuomba, na tukiomba tuwaombee na wengine. Tusichoke kuishi vyema na wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.